Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jiji la London linaendelea kuomboleza huku polisi wakimtaja mhusika wa shambulio la bunge hapa Uingereza.
Na mimi ni Zawadi Machibya nikiwa katika eneo lilipotokea shambulio hapo jana kukujuza yanayoendelea.
Rais wa Tanzania John Magufuli amvua uwaziri waziri wake wa habari. Tutatazama sakata hilo kwa kina. Tutaona jinsi uchumi wa Zimbabwe unavyopata nafuu katika msimu huu wa mauzo ya tumbaku. Katika habari za michezo usiku huu, kauli ya kocha. Meneja mpya wa Ivory Coast asema atamshawishi Yaya Toure kurejea tena kuichezea timu yake ya taifa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema mtu aliyefanya shambulio kwenye majengo ya bunge la hapa Uingereza jana Jumatano, Khalid Masood, ni mzaliwa wa Uingereza. Kuna wakati vyombo vya usalama vilikuwa vikimchunguza kwa kuhusika na itikadi kali. Bi May amewaambia wabunge kuwa vyombo vya usalama vilimchukulia kama mtu asiye na hatari kubwa na kuwa maafisa hawakuwa na taarifa za kijasusi zenye kuonyesha kwamba ana nia ya kufanya shambulio kama hili. Watu wanane wamekamatwa na nyumba 6 zimepekuliwa hapa London na vile vile katika jiji la Birmingham. Watu wawili waligongwa na gari lake na kuuawa kwenye daraja la Westminster. Pia mtuhumiwa huyo alimchoma kisu na kumuua afisa wa polisi kisha naye kuuawa kwa kupigwa risasi. Watu 40 kutoka nchi 11 tofauti wamejeruhiwa na tukio hilo. Kundi la linalojiita Islamic State limesema mmoja wa askari wake ndiye aliyefanya shambulio hilo. Na sasa tuende moja kwa moja kwa Zawadi Machibya ambaye yupo karibu kabisa na eneo la tukio. Zawadi, labda utuambie hapo kitu gani kinaendelea hivi tunavyozungumza hapo?
Naam, Salim, ni kweli katika eneo hili la tukio, kulia kwangu hapa ni bunge la Uingereza, majengo yake kama unavyoona, na kushoto kwangu ndio daraja la Westminster. Mambo yameanza kurejea kuwa ya kawaida kwa sababu maisha yanaanza kuendelea, magari yanaruhusiwa kupita, lakini ulinzi wa polisi ni mkubwa sana. Kila baada ya dakika kadhaa unasikia helikopta zinapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Utakubali kwamba ni eneo ambalo kabla ya haya yote lilikuwa tayari lina usalama mkubwa zaidi, na sasa katika hali ya taharuki baada ya shambulio la jana, ulinzi umeimarishwa zaidi. Awali nilikuwa nimekusanya taarifa kadhaa kuhusiana na tukio hili. Bunge la Uingereza lilikuwa kwenye huzuni kubwa, hali ya kutafakari zaidi asubuhi ya leo.
Mr. Speaker, yesterday an act of terrorism tried to silence our democracy.
Bwana Spika, jana tukio la kigaidi lilijaribu kunyamazisha demokrasia yetu, lakini leo tunakutana kama kawaida, kama vizazi na vizazi vimekuwa vikifanya kabla yetu, na vizazi vijavyo vitaendelea kukutana, kutuma ujumbe rahisi kabisa: hatuogopi, na maamuzi yetu hayatayumbishwa kabisa na ugaidi.
But today we meet as normal, as generations have done before us and as future generations will continue to do, to deliver a simple message. We are not afraid, and our resolve will never waver in the face of terrorism.
Katika makao makuu ya polisi New Scotland Yard, polisi walitoa heshima zao kumkumbuka mwenzao aliyepoteza maisha katika shambulio katika mji ambao uliogopwa na kupewa mafunzo ya usalama, lakini sasa wanadhamiria kukabiliana na hali hii zaidi. Kukiwa na bendera ya muungano ikipepea nusu mlingoti juu ya kasri la Westminster, eneo la karibu kabisa na majengo ya bunge bado limefungwa kwa umma. Daraja la Westminster lilikuwa limefungwa, ambako kabla ya saa 9 jana mchana mshambuliaji aliendesha gari kwa kasi kubwa na kuwagonga watalii, maafisa wa polisi na wakazi wa London waliokuwa wakiendelea na shughuli zao. Mmoja wa waathirika alijitumbukiza kwenye mto Thames wakati gari lilipoacha njia. Mwanamke ambaye hakutajwa jina aliopolewa kutoka mtoni akiwa amejeruhiwa lakini hai. Gari liliendelea kwa mwendo mkali na kupita mnara maarufu wa Big Ben kisha kugonga kwenye uzio unaozunguka kasri la Westminster.
Lakini mshambuliaji alitoka nje ya gari akiwa na visu viwili vikubwa, akikimbilia kwenye malango ya bunge na kisha kumchoma afisa polisi. Akiendelea kuingia zaidi kwenye viwanja, mshambuliaji huyo baadaye alipigwa risasi wakati alipojaribu kumshambulia afisa mwingine. Kati kati ya vurugu hizi za shambulio la jana, wengi walitoa maoni yao kuhusu ujasiri na huruma ya wapita njia. Wabunge na huduma za dharura zilitoa huduma ya kwanza na kuwasaidia waathirika. Watu watatu waliuawa na mshambuliaji akiwemo afisa polisi Palmer, baba na mume. Pia Aisha Fred mwenye umri wa miaka 43 na mama alipokuwa akienda kuwachukua watoto wake wawili shuleni. Mshambuliaji ambaye pia alipewa huduma ya kwanza baadaye alifariki dunia kwa majeraha, lakini alikuwa Mwingereza ambaye aliwahi kufanyiwa uchunguzi kwa kuhusika na makundi yenye misimamo mikali. Polisi kutoka vikosi mbalimbali wameanzisha misako ya pamoja tangu jana usiku katika maeneo mbalimbali na kisha kukamata watu 8 kuhusiana na shambulio hili. Uchunguzi bado unaendelea kuweka taarifa pamoja kujua nini hasa kilichotokea. Nyuma yangu ndipo lipo bunge la Uingereza, alafu na daraja la Westminster. Kwa sababu mambo yameanza kurejea kuwa ya kawaida, ulinzi umeimarishwa, watu wanaendelea na shughuli zao. Umuhimu wa kutoa ulinzi wakati wakiendelea kusimamia uhuru wa Uingereza ni suala ambalo kwa sasa linakabiliwa na changamoto kubwa zaidi.
Nam ni taarifa yake hiyo Zawadi Machibi akiwa katika eneo la tukio. Jukumu kubwa zaidi la maafisa wa usalama hivi sasa litakuwa ni kuchunguza mwenendo wa mtu aliyetekeleza. Na hizi ni picha za moja kwa moja hapo katika eneo la Trafalgar, eneo la Westminster hapo, na afisa huyo wa polisi akizungumza kuhusiana na matukio ambayo yametokea hapa London. Hizo ni picha za moja kwa moja ambazo tunazipata kutoka katika eneo hilo la tukio. Kama nilivyosema, uchunguzi bado unaendelea na vile vile kuangalia hasa nini kilichotokea. Na kama nilivyosema, jukumu kubwa zaidi la maafisa wa usalama hivi sasa litakuwa ni kuchunguza mwenendo wa mtu aliyetekeleza mauaji kabla ya mashambulio hayo kufanyika. Mbali na kuwakamata watu 8 kufikia sasa, maafisa wa polisi na wapelelezi wamethibitisha kwamba gari la kukodi aina ya Hyundai ambalo lilitumiwa ni kutoka kampuni ya kukodisha magari ya Enterprise. Kampuni hiyo imethibitisha kuwa gari lao lilitumiwa katika kuwagonga wale wapita njia. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Kuchunguza shambulio la London. Dalili zipo, ila huenda muda zaidi ukahitajika, lakini wanaojiita Islamic State tayari wamedai kuhusika. Kwanza, muhimu ilikuwa ni kumtambua aliyefanya shambulio hilo, na hili limefanyika. Alizaliwa Uingereza na shirika la usalama la Uingereza la MI5 lina maelezo kumhusu. Kisha kuna gari hili aliloliendesha na ambalo liligongeshwa katika uzio wa bunge. Kundi la wataalam kwa kutumia teknolojia ya kisayansi wataweza kuchunguza alama za vidole na kutumia DNA kujua ni nani mwingine alikuwa ndani ya gari hilo hivi karibuni. Jana usiku kulikuwa na msako wa polisi mjini Birmingham na nyumba 6 tofauti kufanyiwa msako na watu 8 wakikamatwa.
It certainly looks like this individual
Bila shaka inaelekea kana kwamba mtu huyu alitekeleza haya akiwa peke yake, na ni jambo lisilo la kawaida kwa mtu anayeishi katika jamii ya wenye itikadi kali na magaidi kufanya haya yote mwenyewe.
have relationships the same as everybody else.
Sehemu kubwa ya uchunguzi itafanywa kwa siri katika ofisi za GCHQ, kituo cha udukuzi cha serikali, na kwa kushirikiana na wenzao wa shirika la usalama MI5. Watatumia utaalamu wa kisasa katika kuchunguza aliyowasiliana nao, hasa wenye mifumo ya itikadi kali za kidini. Ikiwa maandishi yaliyoandikwa kwa siri, wataalamu wa kufichua siri watafanya juhudi za kujua ni nani mwingine huenda akawa alihusishwa. Kuna zaidi raia 3,000 wa Uingereza na wanaofahamika kuhusishwa na makundi ya wale wenye itikadi kali za kidini. Na kwa hiyo wengi wanataka kujua ni kwa nini haikuwezekana kuzuia shambulio hilo.
There are issues about whether MI5, which does an excellent job, by the way, has sufficient staffing to be able to track people who come on its radar for long enough.
Kuna masuala ikiwa MI5 ikiwa pengine lina upungufu wa wafanyakazi kuwachunguza wale inawashuku kwa muda.
Lakini mashambulio kama haya yasiyohitaji maarifa makubwa ni vigumu kutabiri na kuzuia. Beryl Wambani, BBC.
Naam, tuzungumzie swala hili na mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali akiwa katika studio zetu za Nairobi. George, tumeona shambulio hili ambalo limetumika lile la kwanza la awali la huyu mshambuliaji kuendesha gari na kuwagonga wapita njia. Ni shambulio ambalo tumeliona limefanyika katika nchi kadhaa hapa Ulaya, Ufaransa na Ujerumani. Vyombo vya usalama vinawezaje kuzuia shambulio kama hili kufanyika?
Salim, vyombo vya usalama vinaweza zuia tu ikiwa tutakuwa na ule ushirikiano wa kupokezana habari za kijasusi. Manake hivi sasa inaonekana wazi ya kwamba kuna pengo, ambapo hili pengo sasa linatumika na hivi vikundi vya kigaidi kutekeleza mashambulizi kama haya. Manake utapata kwamba tumeangazia zaidi mashambulizi ambayo yanahitaji utaalamu mkubwa kuweza kutekeleza. Kwa mfano, hivi karibuni Uingereza na pia Marekani wamepiga marufuku vitu kadha wa kadha kuingisha ndani ya ndege, lakini unapata kwamba mbinu ambayo imetumika hapa ni mbinu rahisi, lakini madhara yake ni makubwa. Manake huyu ni mtu ambaye ametumia gari kuwaua watu, ameingia kwenye bunge. Na kumbuka vita vya kigaidi ni vita vya kipropaganda, manake sasa ulimwengu mzima sasa unaangazia Uingereza.
Yeah, George, lakini ukitizama kwa mfano tukio lilitokea Ufaransa na tukio ambalo lilitokea vile vile nchini Ujerumani kwa mtu kuendesha gari na kugonga watu, ungetarajia pengine Uingereza ingekuwa imejitayarisha labda kwa kuweza kukabiliana na kitu kama hiki.
Hiyo ni kweli Salim, manake kwa kawaida mbinu hutokea na mbinu inatumika, na baada ya mbinu kutumika basi inakuwa ni vyombo vya usalama kuweza kutafuta mbinu ambayo inaweza kuhakikisha kwamba tukio kama hilo halitokei tena katika mataifa yao. Na ni wazi ya kwamba si mara ya kwanza magaidi wametumia mbinu hiyo kule Europa, umesema Ufaransa, umesema Ujerumani na hivi sasa Uingereza. Na pia utapata kwamba sisi pia huku barani Afrika ni katika lazima pia tujiweke katika hali ya tahadhari, manake mbinu kama hiyo pia inaweza vuka mipaka na iingie katika Afrika na iweze kutumika. Kwa hivyo ni vema sasa vitengo vya usalama, vyombo vya usalama viweze kutafuta mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba mbinu kama hii haiwezi tumika tena na tukio kama hili haliwezi shuhudiwa tena ulimwenguni.
Naam, na tukitizama tena askari polisi na vyombo vya usalama hapo Uingereza wanakuna vichwa jinsi ya kuweza kukabiliana, kwa sababu ukimtizama Bwana Khalid huyu aliyofanya hili shambulio ni mzaliwa wa Uingereza. Kwa hiyo si kwamba ni mtu ametoka nje na kuja kufanya shambulio hili. Unawezaje kumtazama mtu ambaye yuko ndani ya nchi yako na kuangalia mienendo yake na kujua kwamba pengine anaweza kama ameghalibiwa na itikadi kali?
Imesemekana kwamba huyu alikuwa ameshukiwa, na si mara ya kwanza tumeona kwamba vitengo vya usalama Uingereza vimewahi kumshuku mtu lakini vikamwachilia. Kwa maanake hapo awali kulikuwa kuna yule Adebolajo, pia alikuwa mshukiwa, alikuwa ametiwa mbaroni, akafanyiwa uchunguzi na akaachiliwa huru, na kisha baadaye akaja kupatikana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na itikadi kali. Kwa hivyo hivi sasa ukweli ni kwamba ni vigumu kutathmini ya kwamba mtu amejiunga na vikundi vya kigaidi, lakini ni vyema ya kwamba mtu akishashukiwa lazima awekwe katika darubini na aweze kufuatwa, mienendo yake iweze kuchunguzwa. Na hivi sasa mwenendo ambao uko kwa ulimwengu mzima ni kwamba magaidi huwa watoki nje ya mipaka, bali ni ndani ya mataifa yenyewe. Manake nikiangazia Afrika kama Kenya vile, mashambulizi mengi ambayo yametekelezwa ndani ya taifa hili yanafanywa na watu ambao ni wananchi wa taifa la Kenya. Tukienda kule Ubelgiji pia wale walitekeleza mashambulizi pia ni Wabelgiji. Kwa hivyo sasa tunaangalia zaidi kwa vikundi vya kigaidi ambavyo vimekuzwa ndani ya yale mataifa, bali si watu kutoka nje ya mipaka kuja kutekeleza mashambulizi katika haya mataifa.
Na ukitizama mara nyingi matukio ya kigaidi yanahusishwa na itikadi kali za kidini. Viongozi wa dini wana nafasi gani ya kuhakikisha, ya kusaidia kuhakikisha matukio kama haya hayatokei?
Ukweli ni kwamba viongozi wa kidini tunaweza sema kwamba wana kwa kiwango kifupi sana ama kidogo sana wanaweza kuwa na ushawishi wa kuweza kuzuia vijana kujiunga na vikundi hivi vya kigaidi. Swali ni je, nini sawishi kubwa ambalo linafanya vijana wajiunge na hivi vikundi? Na hili ni jambo ambalo linafaa lijadiliwe baina ya viongozi wa kidini na hali kadhalika serikali. Manake utapata kwamba ushawishi upo, na tusipoondoa ushawishi hatuwezi sema kwamba viongozi wa kidini peke yake wana uwezo kuwazuia vijana kujiunga na hivi vikundi na kupewa yale mafunzo ya itikadi kali. Kwa hivyo ni serikali pia lazima zifanye uchunguzi wao wa kina, vijue ni sababu gani vijana wanajiunga na hivi vikundi, na tuweze kupata suluhisho la kuweza kuwazuia vijana kuwa na ile ari ya kutaka kujiunga na hivi vikundi vya kigaidi. Salim.
Ni George Musamali, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi, mchambuzi wetu huyo wa masuala ya usalama. Habari zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuzipata kupitia bbcswahili.com moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Shambulio hilo la London unaweza kusoma kwa kina zaidi kuhusiana na jambo hilo. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanajeshi wa Misri wasiopungua 10 wameuawa katika shambulio la bomu lililotegwa kando ya barabara katika rasi ya Sinai. Maafisa wa jeshi la Misri wanasema kwamba wakereketwa 15 wa ISIS nao pia wameuawa na wanajeshi katika shambulio hilo. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema idadi ya watu waliokimbilia Uganda kutoka Sudan Kusini imeathiri vibaya nchi hiyo. Uganda hivi sasa ina wakimbizi 800,000. Karibu robo tatu ya wakimbizi hao walikuwa wamewasili nchini humo kuanzia mwezi Julai. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pamoja na serikali ya Uganda wametoa wito wa kuomba msaada wa dharura ili kushughulikia tatizo hilo. Wanaume wawili wazungu wanaodaiwa kumdhulumu mfanyakazi mweusi na kumfungia ndani ya jeneza watafikishwa mahakamani mwezi Juni nchini Afrika Kusini. Theo Jackson na Willem Oosthuizen walifikishwa mbele ya hakimu mjini Middelburg. Pia wanakabiliwa na shtaka la jaribio la mauaji. Video ya shambulio hilo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii mwezi Novemba mwaka jana na kuibua ghadhabu kote nchini. Na matangazo yetu pia yanapatikana kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu: mtu aliyehusika na shambulio la kigaidi katika eneo la Westminster hapa London ametambuliwa kama Khalid Masood. Masood mwenye umri wa miaka 52 alizaliwa katika eneo la Kent na aliishi Midlands Magharibi. Alikuwa anatambulika na polisi na kushtakiwa kwa kushambulia watu ikiwemo umiliki wa silaha na kusababisha taharuki mbele ya umma. Naam, Rais wa Tanzania John Magufuli amemwachisha kazi waziri wa habari Nape Nnauye siku chache baada ya Nape kupokea ripoti ya kamati ya uchunguzi kuhusu uvamizi unaodaiwa kutekelezwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika studio za kituo cha habari cha Clouds mwishoni mwa wiki. Mara kwa mara Rais Magufuli amesifia utendaji kazi wa Bwana Makonda na hatua anazochukua na kusema yeye hafanyi kazi kwa kufuata maneno ya kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ni rais wa nchi. Rais Magufuli amesema kuwa kuna baadhi ya watu wanaingilia majukumu yake wakati yeye ndiye mwenye kutoa uamuzi. Kumekuwa na malalamiko mengi kupitia maoni ya mitandao ya kijamii ikionyesha baadhi ya raia wa Tanzania kutofurahishwa na uamuzi wa Rais Magufuli. Naam. Uchumi wa Zimbabwe ambao umekuwa unatazama hivi sasa unaonekana kupata afueni. Mwanzo wa msimu wa kuuza tumbaku umefufua sarafu ya nchi hiyo na upatikanaji wa fedha taslimu. Tumbaku inashikilia nafasi ya pili kwa kuiletea Zimbabwe pato kubwa la nje baada ya dhahabu. Na mazao yote ya mwaka huuzwa katika mataifa ya China, Afrika Kusini na Ujerumani. Peter Musembi anatueleza zaidi.
Wachuuzi wa tumbaku wakisukumana sokoni. Kuna shughuli nyingi msimu huu wa kuuza tumbaku. Zimbabwe inakabiliwa na upungufu mkubwa wa pesa taslimu tangu mwaka 2008. Huku serikali ikitegemea mauzo ya tumbaku ili kuokoa uchumi, wakulima wadogo wadogo upande mwingine wanaumia kutokana na bei za chini mno. Ndiyo sababu mkulima huyu anatikisa kichwa. Familia ya Chimombe ilitaka kuuza kilo moja ya tumbaku kwa $4, lakini alipata chini ya $2. Chimombe anasema hilo ni pigo, na hali ikiendelea hivyo atapata hasara kubwa. Wakulima wanazalisha tumbaku nyingi kuliko siku za nyuma, lakini kwa gharama kubwa. Katika mwaka mmoja uliopita kumekuwa na uhaba wa pesa taslimu za kununua mbolea ya kisasa.
Bei za mahitaji ya uzalishaji zimepanda kama huna pesa taslimu. Tunanunua mbolea kwa dola 29, lakini tukilipa kwenye mashine tunanunua kwa dola 40.
Shamba hili kaskazini mwa Harare zamani likimilikiwa na mkulima mzungu, lakini likagawanywa kwa familia 52 za weusi chini ya mpango wa kurekebisha kasoro za kikoloni. Wakulima hawa huenda ndio chachu ya kufufua uchumi wa Zimbabwe, lakini wanasema hawapati usaidizi wa kifedha ili kupanua uzalishaji na kuimarisha tumbaku yao.
There's no much value placed on us because
Yaani hatuthaminiwi kwa sababu tumbaku yetu inathaminiwa kama vile ni ya viwango vya chini.
our tobacco is actually valued as it's maybe second grade.
Lakini tukiwaangalia wakulima wa kibiashara wana viwango vizuri kwa sababu wanapata msaada kifedha.
Yet, if we look at the commercial farmers, of course they've got good quality and everything because they are well financed.
Mauzo ya mwaka huu yanatarajiwa kuongezeka kwa kilo milioni 3 kufuatia mvua ya kutosha na kuongezeka kwa idadi ya wakulima walioandikishwa. Wanunuzi wa kigeni wametenga dola milioni 700 kununua zao hilo. Benki ya Akiba inasema inaweza kuimarisha upatikanaji wa pesa taslimu za kununua mahitaji ya kilimo na kulipa wauzaji wa kigeni. Wakulima wanasema wataendelea na bidii licha ya matatizo yote ili kuimarisha maisha ya familia zao na kuubeba uchumi wa Zimbabwe. Peter Musembi, BBC.
Naam, nikufahamishe tu kwamba ilikuwa tuzungumza na Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na taarifa ile ya waziri wa Tanzania kuachishwa kazi na Rais John Magufuli, lakini mpaka hivi sasa mawasiliano yetu na ofisi yetu ya Dar es Salaam kidogo amekuwa akisuasua. Kwa hiyo tutaendelea kujaribu kuona kama tunaweza kumpata Profesa Mkumbo kutumegea kidogo tu jinsi hali ilivyo nchini Tanzania. Lakini katika michezo baadaye kidogo tutamulika msimu mpya wa mbio za magari ya langalanga ambazo zinaanza nchini Australia. Dereva huyu wa Mercedes anahisi enzi za timu yake kutawala mchezo huenda zimefika mwisho. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Kocha mpya wa Ivory Coast Marc Wilmots anataka kumshawishi kiungo Yaya Toure kurejea tena uwanjani. Toure anaichezea Manchester City alitundika njumu zake kuichezea timu ya taifa mwaka 2015 baada ya kuikiongoza kikosi hicho cha Tembo kushinda kombe la mataifa ya Afrika. Mark, kocha wa zamani wa Ubelgiji, anasema anafahamu umuhimu wa wachezaji wazoefu na kusema Toure bado ana uwezo mkubwa kuweza kucheza kombe katika ngazi ya juu. Mshambuliaji wa West Ham Diarra Sakho huenda asiweze kucheza tena hadi mwisho wa msimu huu kutokana na jeraha la mgongo alilopata mwezi Novemba. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal amecheza mara mbili tu msimu huu. Pia alikosa sehemu kubwa ya mwanzo wa msimu kutokana na tatizo hilo hilo la mgongo. Sakho ameanza kufanya mazoezi mepesi baada ya kufanyiwa upasuaji. Mchezaji huyu alitarajiwa kujiunga na West Brom kwa pauni milioni 15 kabla hajaumia. Alikosa hata kombe la mataifa ya Afrika mwaka huu. Na dereva wa Mercedes Lewis Hamilton anaamini kuwa timu ya Ferrari ndio timu itakayowapa changamoto kubwa msimu huu unaoanza wa mbio za magari ya langalanga. Bingwa huyu mara tatu wa dunia yuko mjini Melbourne, Australia, tayari kwa kuanza kwa msimu mpya. Kumekuwa na mabadiliko kadhaa katika sheria za mashindano na hivyo huenda kukawa na washindano mkali. Hii inamaanisha Mercedes ambayo ilikuwa ikitawala kwa miaka mitatu iliyopita huenda sasa ikawa ndio imefikia mwisho wake. Na huo ndio mwisho wa habari za michezo na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na nawaacha na picha za moja kwa moja kutoka eneo la tukio ambapo London ilishambuliwa jana. Nawatakieni usiku mwema, alamsik.